Taasisi ya Saratani ya Ocean Road ORCI imesema upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya maabara kwa sasa ni asilimia 80 kutoka asilimia 4 mwaka 2015. Hayo yamesemwa Novemba 29 na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Dr. Julius Mwaiselage baada ya mkurugenzi mkuu wa bohari ya dawa MSD Laurent Bwanakunu kutembelea hospitali hiyo Novemba 28, ikiwa ni katika ziara yake kwa wateja wa MSD wanaohudumiwa na kanda ya Dar es Salaam. Dr. Mwaiselage amesema upatikanaji huo wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi ilikuwa ni tatizo katika utendaji na changamoto kwa wagonjwa ambao walilazimika kununua dawa kwa bei ghali.
Wakati vizuri. Kwa baada ya kupata dawa, mwanzoni kulikuwa kuna changamoto ya delivery ya dawa kipindi kile cha mwanzo, najua kwa mnaweka mipango yenu mizuri, lakini baada ya hapo dawa zikaanza kuongezeka, tukawa tunaenda juu mpaka ikafikia mfano mwezi uliopita, mwezi wa 10, availability ya dawa ilikuwa 80%. Availability ya dawa kwa mwezi Oktoba ilipanda mpaka ikawa 80%. Kwa tutoka 4% 2015 tukawa tumepanda hapo ikafika 50, 54, tumeenda mpaka 80% mwezi Oktoba.
Mkurugenzi mkuu wa bohari ya dawa MSD Laurent Bwanakunu amesema taasisi hiyo inatambua kuwa dawa za saratani ni gharama, lakini atahakikisha zinaendelea kupatikana kwa wakati ili kuokoa maisha ya Watanzania.
Milioni na 7.5 tulikuwa na accessibility ya 4%, sasa una 80% na tunakwenda tutafikisha hata 90. Na solution tutaitoa hapa hapa. Fedha yako iliyo balance, na of course nyie bahati nzuri hampati shida, lakini mtu mwingine wa nje akiona bilioni 4 anajua ni hela nyingi. It's not kwa kwanza kwa dawa zenu hapa. Yaani bilioni, mimi najua begi la kompyuta ni dawa za milioni kama 20 hata zaidi. Uongo? Ukibeba, hata mfukoni tu.
Hata mfukoni tu unaweka.
Kwa hiyo dawa za kansa they are very expensive. Sasa hii milioni 4 wala watu wasipate tabu. Nina solution yake. Balance yako ya NHIF una negative haina shida, kwa sababu sisi ile account wala haina, kwa sababu tunaweka kwa tunazipata kila mwezi, na ndio maana yake. You don't have to have the money kupata dawa MSD.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya Amana Dr. Meshack Shimwela amesema licha ya maboresho ya dawa kwa miaka miwili mfululizo, suala la upatikanaji wa chanjo hasa ya homa ya ini ni muhimu, kwani ni chanjo yenye uhitaji kwa wananchi walio wengi.
Wako 300 hapo. Sasa tukiacha hiyo bado wananchi wako wagonjwa ambao watu ambao wanahitaji kuchanja voluntary. Kwa mimi nadhani kwenye swala la chanjo pia tuangalie ile need assessment iangaliwe vizuri, inaweza ikatusaidia na sisi.